Bahati mbaya sana mwaka 2020 Shamiani kulikuwa na tatizo la uvunjifu wa amani, wala halina siri. Nikisema hivyo jamaa wanakasirika. Kwa nini anasema ukweli? Ndio, unaweza ukakamikamia ukiwa kafiri siku moja ukasilimu, sio? Tatizo la Shamiani 2020, mkitaka ni hivyo, mkikataa ni hivyo, lisababishwa na watu wa upinzani. Hija Abdalla Mohamed Musa, Mama Tunza, tukubalini ukweli kwamba ndio iliyosababisha watu wa Shamiani kupata tatizo. Sasa mimi niliona tatizo lipo, ndio nimeamua kuacha balaa. Huo ndio ushahidi kwamba nimeona kwamba kilichotendeka sio halali, na nimekuja kuna wenzangu Chama cha Mapinduzi wanaolinda amani na kutetea wananchi wa Tanzania. Ukiangalia picha yetu pale, hebu naomba kila mtu angalie pale, utaona majembe matano. Kuna mama yetu alituzaa na kuna vidume vinne ambao vipo hapo. Ile picha tu ukiona unajua kwamba hawa ni watu wa kazi. Kweli uongo? Kwa hiyo tumekuja hapa kuadhirishia wenzetu wale, kila mtu ana karatasi yake, kwamba kila mtu atafute kijio kwake. Sisi tunatafuta maslahi ya watu wa jimbo hili tukiwa timu moja ya watu watano, ukiona pale. Kwa hiyo ndugu zangu wa Shamiani, wazee wangu na hasa vijana na akina mama, tumekuja hapa kueleza kwamba mtuunge mkono na muunge mkono Chama cha Mapinduzi. Kama kuna mtu ambaye alikuwa akifanikiwa kwenye upinzani ni mie, na mimi nawasamia vile vile. Lakini kwa nini nimeacha? Baada ya kuona kwamba lengo sio kijio cha mtu, ni maslahi ya watu wa jimbo la Kiwani. Wenzetu hawa, nami nakwambieni hakuna mwakilishi mbunge ambaye hana chama dola atakayeleta maendeleo hapa. Analeta maendeleo ni yule ambaye ana serikali, na nchi hii serikali itaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Sisi oye! Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaomba watu wa Shamiani, na mimi najua hapa, na mimi naamini kabisa Mheshimiwa Makamu mgombea mwenzangu, Shamiani hii kama atafanikiwa kura 20, kama atafanikiwa, na hilo liandike nyingi? Haya, sawa. Kwa hivyo hao waliobakia 20, 25, naomba mtuelewe, sisi hatuna nia mbaya, tumekusudia kujipanga kusaidia wananchi wa jimbo hili. Na Shamiani hii tutasikiliza shida zenu chini ya wagombea wetu wa rais na sisi wasaidizi wao. Tunaamini kwamba shida ya Shamiani zitaondoka, na sasa hivi zimepungua, lakini hizo chache zilizopo tunaamini kwamba tutazipunguza kwa spidi kubwa. Ni juzi tumekuja hapa, nimekabidhiwa majina ya vijana ambao wanaingia chuo. Kwa vijana kama 8 hapa ambao wanaingia chuo cha afya. Mliponikabidhi, mimi sina kitu bwana. Nilimwambia bosi kuna vijana Shamiani, tunaomba tuwasaidie. Nina furaha kuwaambia kwamba wanafunzi wale wote wa Shamiani sasa hivi wamepata mkopo wa serikali, na mimi ndio nashughulikia, wanaendelea vizuri na masomo yao. Na niliwaambia wazee wao kwamba lolote la wale waniulize mimi, kwa sababu mimi nipo karibu nao na nipo karibu na makamu wa pili wa rais, tutawasaidia. Lengo letu nini? Wamalize kozi ile ya afya. Mule muna watu wa pharmacy, muna CEO na muna watu wa elimu ya mazingira. Wakimaliza maana yake nini? Shamiani sasa itakuwa na madaktari wa kutosha watakuhudumia watu wa Shamiani bila kuvuka. Na malengo yetu sisi kama wagombea marais wetu na sisi wa jimboni, tunakusudia kwamba mwananchi wa Kiwani lazima ajifungulie ndani ya jimbo la Kiwani, asiende nje ya jimbo. Na nikupeni taarifa tu kwamba kwa kuanzia nadhani wiki ujao wananchi wote, wanawake wote wa jimbo la Kiwani sasa watajifungua pale Muambe badala ya kwenda Kengeja au mkoani. Lengo letu kwamba tuhifadhi watu wetu wajifungue katika maeneo yetu, tupunguze gharama ambazo zinawakwaza watu wetu. Ndugu zangu, natambua kwamba Shamiani ina wavuvi wengi, na moja kati ya jambo ambalo linatukwaza ni huduma na usalama wa wavuvi. Tumejipanga sisi, na bosi akija hapa atazungumza mengi. Tumejipanga kwamba tukae pamoja na wavuvi, Tutafakari jinsi gani tutawaokoa wavuvi wetu pale wanapopata majanga. Hatufurahi kwamba wavuvi wanapotea wakati uwezo wa kuwasaidia angalau kuwaokoa, uwezo huo upo.